TAMWA pamoja na mwanasaikolojia. Kwa TAMWA tamani kuona juhudi ambazo mnazifanya kuianisha kati ya mwanaume na mwanamke ili kuondokana na hicho ambacho mnakipambania, aidha labda ni usawa wa kijinsia, sababu tunajua fika kwamba maendeleo ya mwanamke yanategemea sana nguvu ya mwanaume, lakini pia hayo ambayo tunayaona yanatokea, pengine chanzo chake kinaweza kikawa mwanaume, kwamba mwanamke ana kutafuta maji, kutafuta kuni ni kwa sababu anaona kabisa kwamba familia yake iweze kula ama kusurvive, lakini ndani ya hiyo familia tunamuona mwanaume.
Asante, nashukuru. Nianze na swali lile la usawa wa jinsia. Niseme kwamba sisi tunahamasisha usawa wa jinsia, na kwenye masuala ya nishati safi tunaona kwamba tunapokuwa tumefikia katika nyakati hizi za kuwepo kwa nishati safi, pengine tutakuwa tumesaidia ile jinsi ambayo ni ya kike iliyokuwa inaonekana makao yao ni jikoni, lakini inapotokea kazi hotelini ni kazi ya wanaume kwa sababu kule kuna kipato, lakini pia wanatumia nishati safi wengi wao kwa sababu wanatumia muda mdogo. Kwa hiyo sasa hivi kama familia nyingi zitakuwa zimekubaliana na masuala na kujua umuhimu wa nishati safi, tutapunguza tatizo la usawa wa jinsia. Kwanza punguza vile vilio vya wanawake ambao na wasichana ambao walikuwa wanapatwa na ukatili wanapotoka majumbani kwenda kutafuta kuni kwa ama kukutana na wanyama ama kukutana na watu wabaya ambao wanaweza kufanyia wakawafanyia hata ubakaji. Lakini pia tutapunguza ule mzigo wa mama wa kwenda muda mrefu kutafuta kuni na kurudi nyumbani, lakini na moshi vile vile ambao unatokea katika wakati wa upishi kama ambayo alikuwa anawakuta wale wakina mama wazee wa kule Shinyanga. Kwa hiyo kwenye suala la jinsia na usawa wa jinsia hapa tunaona kwamba kidogo tunaendelea kupiga hatua. Na TAMWA sasa hivi tuna na muda wote tumekuwa pia tukiona kwamba kuna umuhimu wa kuwahusisha wanaume katika masuala ya usawa wa jinsia, kwa sababu tunapozungumzia usawa wa jinsia maana yake ni wanaume na wanawake, yani ule ushirikiano wa wanaume na wanawake katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye masuala ya nishati safi, ina maana nalo ni swala la kijamii ambalo wanaume wanaweza wakasapoti ama kwa lakini pia wanaweza wakasapoti kwa kusaidia zile kazi za nyumbani ambazo zinakuwa zinawaelemea kina mama, lakini vile vile inaweza ikasaidia katika makuzi ya familia, kuto kumtenga mtoto wa kike na mtoto wa kiume kwa kazi za kijinsia. Yaani inaondoa masuala ya kusema kwamba kazi hii ni ya jinsi hii na kazi hii ni ya jinsi hii. Asante.